Yote tunayoongea tujihoji, tunafanya wajibu wetu sawa sawa? Tujihoji. Tumehoji katika usafi hapa, si ndivyo? Hii tuna kampeni nyingi za usafi hapa Dodoma. Ipo kampeni nasema mita 3 5, mita 5 zako, mita 5 zangu. Kama nafanya biashara kwenye eneo hili, mita 5, mita 5 huku. Ni wajibu wangu mfanya biashara eneo langu yule safi. Unapochukua kadi ya kuinpoint jiji, jihoji wewe mwenyewe pale. Una pipa la kuwekea taka. Likijaa unafanya jitihada kuliondoke. Panasafisha kila asubuhi. Hivi kwa income unayopata na uchafu kwenye biashara yako unashindwa kuajiri mtu akafanya jukumu lake la usafi tu. Okay, wafanya biashara wanne kwenye mtaa mmoja, mnashindwa kujiorganize mkaajiri mtu akafanya usafi kwenye eneo lenu. Umeelewa? Kwa hiyo jiji tutahoja, hamjakuja kuchukua taka, sawa, hamjakuja. Mlishafanya usafi wenyewe au umetapakaa? Tuchukue wakati umetapakaa. Kwa hiyo matatu ya kwako wewe mwenyewe. Moja ndio la jiji la mkurugenzi na nini. Si ndio? Kwenye kodi. Tunahoja hapa gari ya taka haipiti, inatakiwa mafuta mzee. Inatakiwa service hiyo gari, si ndivyo? Au haiharibiki gari kwa sababu ni ya serikali, haiharibiki. Inatakiwa maintenance. Kama hamlipi kodi kwa sababu tu hatuchukui kwa maguvu, si ndivyo? Hamlipi tena hiyo kodi. How do you offer those services? Ili msitohoji. Si elimu inafika kwa wepesi hapo, eh? Mnavyotuhoji tunapokea na tunakubali kuhojiwa na kuwajibika tunakubali. Lakini tunawarudishia, tusaidieni kufanya wajibu wenu vizuri. Kama kuna mtu anadhani ni ujanja kukwepa sasa kodi, aseme unatukwamisha na sisi wenzio. Na ni jambo lina maana pana, lina multiplier effect kubwa. Sisi tukikusanya kwa wakati, tukafikia malengo ya makusanyo, tunataka kwa kisheria 10% ya makusanyo yake huyo apeleke kwa vijana, kwa wanawake na watu wenye ulemavu. Tusipofikia hilo lengo, mmetupunguzia uwezo wa halmashauri kuwezesha mitaji kwa nani? Kwa vijana. Si kama naeleweka vizuri. Wakikosa mitaji, a hungry man is angry man. Wapenzi wa Bob Marley, si ndio bwana? A hungry man is angry man. Watakosa ajira hapa, maandamano kidogo, wanakuja kwenye duka lako wanakubomolea hapo. Kwa kisingizio cha maandamano, wanakubomolea ya biashara yako. Naanza kuilaumu serikali. Kumbe uliinyima kodi, ikashindwa kufanya huo uwezeshaji, ikazalisha hao wanafanya hizo vurugu. Kwa hiyo tuliangalia jambo hili katika dhana ya kizalendo. Uifanye kwa sababu unaifanya halmashauri imetaka. No, no, no. Iangalie pia kwa elimu pana ya umuhimu wa hiyo kodi, basi tunaenda kwenye serikali. Tufikie malengo yetu ya makusanyo ya halmashauri na malengo ya makusanyo tayari ya mipango ambayo iko approved. Mkikusanya kafanyeni 1 2 3. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara kupitia TNBC, lakini pia nyinyi sekta binafsi kwenye kikao chenu cha baraza la biashara, tukakumbushana na kuhimizana watu walipe kodi na ushuru mbalimbali ambao wanapaswa kulipa kwenye halmashauri, mradi tu wanalipa kwa njia sahihi ambazo zimeidhinishwa na serikali yetu. Wanalipa kwa post, sijui si ndivyo, au kwa control number, lipa pasina kushurutishwa, kwa sababu pia jambo hili limeruhusiwa, lakini pia walioruhusu wanafanya tathmini. Tukiona performance inakwenda vibaya, tuna nafasi pia ya kushauri kama kuna wengine pia wanataka hizo vurugu. Lakini msisahau hao wanaokusanya hao TRA na halmashauri, kwa sheria hiyo pia wana penalties za kuwapiga. Maana in laws carrot and stick, ndio? Ukifanya zawadi, usipofanya adhabu hii. Kwa hiyo kuna wakati unachelewa, ulipi, unadhani mjanja kwa sababu hatukusumbui, sisi tutakaa kimya. End of the year tunakuletea pale calculation, bwana, kota ya kwanza ulipaswa ulipe hii, hujalipa. Kota ya pili hii, mwisho jumla deni ni hili, penalty ni hii hapa. Yatakuwa malalamiko mapya hayo kwamba tumezidishiwa kodi, tumezidishiwa. Kumbe we did not comply kwa wakati. Kwa hiyo tuhamasishane, na mimi nichukue nafasi hii kutoa rai kwa wafanyabiashara wa Dodoma kuiunga mkono serikali yetu. Namna ya kizalendo ya kuunga mkono serikali ni kufanya wajibu wetu wa kikodi. Tulipe kodi ili serikali itekeleze miradi yake na itoe huduma kwa wananchi.